Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na usajili wa wachezaji katika klabu kubwa hapa Tanzania, na moja kati ya tetesi ambazo zimesambaa ambazo leo tunataka tupige story na Kevo ambaye yeye ni mdau wa mpira kwa ujumla, ni mtu ambaye anafuatilia mitandao ya kijamii na soka la hapa Tanzania hata nje. Lakini leo tunataka tuzungumzie issue za tetesi za Mayele kurudi Tanzania, na tunafahamu kabisa kwamba Mayele bwana ni mchezaji ambaye amesha kipiga sana Dar es Salaam Young Africans, lakini sasa hivi inasemekana anataka kuingia Simba pale. Bwana Kevo, mambo vipi?
Poa kabisa, niambie.
Bwana, mishe zinaendaje?
Fresh kaka.
Bwana, usajili bwana unaufuatilia?
Kama kawaida, si unajua si watu wa mitandao. Mapema sana, tunazinyaka tu.
Ndio.
Alafu tunajua zingine ndo kazi zetu za mitandao.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Bwana, mpaka sasa hivi hapa, kwanza kabisa usajili upi ambao umekufurahisha zaidi, hususan ukiangalia kwanza kwenye kikosi cha Simba pale? Tunaona kuna watu washaanza kutangaza.
Ni kweli watu washaanza kutangazwa na pia kuna vitu vizuri zaidi vinakuja. Kwa hiyo tuwe na subira. Kama mimi mwana Simba tuwe na subira. Hata kama tuna maumivu, tulipigwa upande wa pili.
Ndio. Sana.
Ni mpira, ni mpira.
Bwana, kwanza unaizungumziaje klabu yenu bwana kwa msimu uliopita? Tunaona kwamba mkufanya vizuri, hali ilikuwa tia maji tia maji, mambo yalikuwa yembese. Bwana, tatizo lilikuwa ni nini?
Ni kweli ndugu yangu tumepigwa sana. Issue inakuja kwenye viongozi, viongozi wametuzibua sana. Unajua, lakini ni moja ya mpira. Siku zote kuna kupanda na kushuka. Mmoja lazima ashuke, mwingine apande. Mwingine atapanda atashuka, ni hivyo tunapokezana. Ya, kwa hiyo ni moja ya mpira, lakini pia ni viongozi kwa wanatuangusha kiali fulani, lakini na imani sasa hivi no, narudi.
Sawa sawa. Bwana, issue ya kupigwa na watani wenu wa jadi, kama mnakumbuka kuna kipindi bwana mlipigwa 5. Unahisi kwamba inaweza ikachochea au ikawasababisha nyinyi mkafanya maamuzi ambayo sio sahihi sasa hivi katika kusajili, yani mkawa mnasajili mkiwa mnawaza kuipiga Yanga?
Hapana, hapana, hapana. Mpira unajua kuitengeneza timu au kujenga timu, hauwezi tu kusajili wachezaji 7 8 waje kufanya mazuri kwenye msimu unaoanza. Hapana, timu inapojitengeneza unakata miaka 3. Umeona? Sababu katika wachezaji unachukua wachezaji 6 au 7, wataweza kuja kuperform vizuri wachezaji 3. Kwa hiyo kwa miaka 3 unatengeneza timu, unaweza kwenye miaka unaweza kuchukua hata wachezaji. Kwa mfano msimu huu nimesajili wachezaji 7, wametoka 3, mnaokuja nikasajili 4 wakatoka 2 au 1, ndio timu inavyojitengeneza. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo timu ni muda pia, timu ijitengeneze hela pia. Unaelewa iko kitu ni hela. Kama mwanzo tulikuwa na kina Jobe, tupo na kina Jobe, kina nani, wachezaji wa hela ndogo tumepigwa tu pale tumelizwa kaka, umeelewa? Mchezaji kama ule wa kucheza huko Ndondo, sio kuja kucheza Simba. Sema vitu hivi mabosi wamekaa wameviona, atakuwa fresh. Kama leo saa 12 tutasajili mchezaji anaitwa Chako, mchezaji anaitwa Charles. Charles, ya, leo tumemtambulisha na ile mashine ya kazi.
Ndio.
Kwa
Kwa nini mnapenda sana wachezaji kutoka Zambia bwana?
Zambia. Yaani wachezaji kutoka Zambia ni kitu cha kawaida. Mbona wachezaji wanatoka Kongo?
Sasa ukiangalia upande wa pili wenzenu wanatoa wachezaji Yanga, Yanga wanatoa wachezaji Ghana.
Ghana.
Unajua bwana, nchi nazo hizi wanaangalia na ranki nchi iko vipi katika swala zima la michezo ya football.
Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Chama katoka nchi gani?
Zambia.
Zambia. Bara lake vipi?
Ndio ni.
Hawajamgombania hadi wanatengeneza keki. Umeona? Mayele ametoka wapi? Kongo.
Kongo.
Kongo. Bara hajafanya balaa.
Ndio ni kweli.
Umeona shughuli yake? Kwa hiyo ni kila mpira ni kitu ambacho hakijifichi. Na mtu anajua anajua.
Sasa.
Mtu anaweza akatoka hata hapo Morogoro, Tanga, soka likawa analijua balaa, akaenda kucheza hata mbele.
Ndio.
Hiyo kile ni kipaji. Umeelewa? Kwa ndio hivyo. Ni changamoto tu za mpira.
Sasa.
Na ni vitu vidogo, ni uvumilivu na kuviweka sawa, kikubwa hela.
Bwana, swala la kuondoka unazungumzia kikubwa hela. Bwana, imekuwaje kwanza usajili uliopita umesema kwamba kuna watu mmewachukua wa ligi za mchangani. Unahisi kwamba labda mwenyekiti pale kiongozi tunazungumzia Mo ambaye yeye ndo ana hisa kubwa pale na yeye ndo mfanya maamuzi zaidi, tunaweza kusema hivyo. Anafeli wapi bwana, kati yeye ana pesa nyingi sana na watu wamekuwa wakimsema sana mitandaoni sasa hivi.
Hilo swala hilo sio la kuliongelea sana, kwa sababu viongozi wenyewe wanaliona na wana uchungu na timu, na sisi ni mashabiki tuna uchungu na timu. Kikubwa muda, kuumia, kupiga kelele ipo. Hivi nayo ni changamoto mbalimbali. Wenzetu Yanga walikuwa mpaka na wanachangisha vinani vikapu kipindi chao kile. Kwa hiyo mtu anapitia na mzigo wake anaopitia na kwa hiyo ni jambo la kawaida, na pia kikubwa amepiga sana kelele mambo hivi na hivi. Tusubiri msimu unaokuja. Kama tutajirekebisha au kama itakuwaje, tuone msimu unaokuja itakuwaje.
Yeah.
Naam. Bwana, swala la Chama kwenda Yanga unalizungumziaje wewe ukiwa kama mwana Simba? Unajua watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba yani pale mtu ambaye alikuwa anaipa uhai timu alikuwa ni Chama. Sasa Chama ameenda kwa mahasimu wenu.
Mpira ni maisha ujue. Umeelewa? Chama anatafuta pesa. Sisi tunapiga geto tunaumia, Chama hivi na hivi hivi na hivi, hatujui upande wa pili. Umeelewa? Na Chama tu bila sisi Simba, Yanga asingemjua Chama. Kwa hiyo ni moja ya tuseme mpira ndio ulivyo. Alikuwepo Morrison, Yanga kaja Simba.
Ndio.
Alikuwepo Oku yule, alikuwepo Simba kaenda Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ni vitu, ni mpira, mtu anaangalia maslahi yake. Umri unaenda, unajua umri ukienda kwenye mpira unataka kupiga chap chap, unaelewa? Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Acha akatafuta, akaanze akatafuta na nini? Maisha sehemu nyingine.
Kwamba hivi Chama mkataba wake ulikuwa umeisha pale.
Umeisha mkataba wake, umeisha. Walikuwa huru kuondoka.
Sasa kwa nini bwana mlikuwa mmuhitaji ila tu pesa ndo mkashindwana hapo kwenye pesa, au unahisi nini kimetokea mpaka mumtoe mumwache mchezaji kama yule? Nyinyi ndio mmemuintroduce hapa Tanzania na ameshafanya mambo mengi sana makubwa na mshamlipa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuibeba kikosi. Imekuwaje mkamwacha huyu mtu akaondoka?
Unajua kwa sisi, unajua mimi ni mtu wa mitandao, naingiza hela kupitia mitandaoni. Na mimi hela naingiza kupitia hizo hizo habari, mchezo na nini. Unajua tunavyosikia kama sisi yule Chama yule alikuwa yani Yanga mwanzo alikuwa na muindo yule jamaa, walimtia kwanza alivyokuwa siku yake ya kuzaliwa. Yanga alimpelekea zawadi. Umeona, na Simba tukampelekea zawadi wote, tukampelekea zawadi. Sasa nakumbuka kama mwezi wa 4 hapo yule Chama alikuwa nini? Alipewa hela na Yanga za chini chini sasa. Kupoa mzigo na Yanga, akachukua akanautumbua kama kawaida mzigo. Kutumbua sasa ile Simba dakika za mwisho kuja kushtuka hapa katikati, kuja kushtuka ile nini kusema ndo kupa mzigo hapa wa kwenda kabisa. Wali Simba waliongea mzigo kabisa wa kwenda, mzigo kabisa wa kwenda mzuri kabisa. Sasa Chama kika hivi da, na kule mzigo ashapewa hivi na hivi, akaamua achi. Afu pia nasikia mabishano mabishano mengi nini, unajua. Kwa hiyo wakaamua mwache hivyo, ndio Chama ndo kaenda upande wa pili.
Sawa sawa.
Akatafute maisha, soko ubaya tumchukii, apige soka, ni moda ya mchezo. Mchezo ni kitu cha mara moja tu.
Sawa sawa.
Hivyo kwa hiyo inshallah.
Pengo lake sasa pale linazibwa na nani, au ndo basi tena wazee wenzetu miguu juu?
Hamna. Mimi siwezi kusema eti anakuja mchezaji. Kama leo nimesikia sana kuhusu Feitoto, siji kuja Simba hivi na hivi. Feitoto anaweza kuja Simba lakini asifikie uwezo wa Chama. Kitu kama kile mchezaji kuja kuika, kucheza mpira mzuri, kuja kuwa nyota wa timu inatokea. Chama alivyokuja hapa alikuwa hajulikani kama atakuwepo Chama. Sababu Chama anakuja hapa yupo Okwi. Unakumbuka kile kipindi yupo Okwi wamecheza wote. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kaja pale kakuta mastaa. Hiyo kitu unakuja tu unajitafuta. Umeelewa? Na Chama alivyoondoka Simba anaachia ufalme kwa watu wengine wanaokuja kujitafuta kuitafutia timu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto nzuri kwa vijana ambao watakuja Simba, wanaokuwepo Simba. Nani atakuja kusaidia timu kuibeba? Maana kila timu lazima iwe na mtu wake anaibeba timu mgongoni. Kwa hiyo ni vizuri kwanza maisha sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni safi hiyo.
Naam. Bwana Kevo, bwana, kuna story tumezisikia hivi karibuni kwamba aliyekuwa striker wa zamani kutoka Kongo Mayele, inasemekana bwana mnamchukua yule kijana hivi karibuni.
Hayo ni maneno. Tusiweke yakawa official sana, lakini hayo ni maneno yapo, na kama kitu kipo tutakiona. Kwa sababu Simba ameamua, Moka amua. Na unajua yule bosi ashindi kutia mzigo, unaelewa? Kwa hiyo tusubirie ndugu yangu.
Bwana, timu ya kwenu hii mnahisi kwamba pale mnamhitaji Mayele? Kuna uwezekano yani Mayele anahitajika pale kulingana na kikosi ambacho sasa hivi mlichokuwa nacho?
Bro, Mayele anacheza pale. Tena unapotaja hivyo naona kabisa mashabiki wa Yanga. Da! Huko kama anaona wanavyoteseka. Sema ni mpira, ni mpira.
Ndio.
Unajua mimi kama mimi mtu wa Simba sikufichi. Mtu hata atakwambia Chama ondoke hivi na hivi. Yo bro, ni hapa tu. Moyoni mwenyewe ukikaa unasema da, sema kweli na touch. Yaani tuongee tu kweli.
Nimesikia mnasema kwamba mzee.
Hayo maneno yapo kwa sababu kipindi yule Chama yupo Simba, ukimwambia mtu wa Yanga Pacome na Chama nani anajua, anakuambia Chama mzee, Pacome fundi hivi na hivi. Sasa hivi waulize Chama na Pacome nani fundi, anakuambia wewe usimfanishe, ai Chama fundi, Pacome wewe nini na nini. Maneno kibao hivyo vitu vipo kwenye soka, tunajua mtu anatetea chake kizuri, unaelewa? Kwa hiyo ni moja ya michezo, ni furaha ile, ni moja yani kufanya mambo yawe.
Sawa sawa. Yaende watu wafurahi.
Kwa hiyo wafurahi. Kwa hiyo ni changamoto nzuri sana kisoka, na sisi tunafurahi. Mtu akiumia, mtu akikeleka, ndo mpira, ndo soka.
Sawa sawa.
Kwa watu wasibaki sije wagombana tukanane, hivi vitu waache, ili ni soka. Leo wewe kesho. Kwa hiyo mambo yapo hivyo ndugu yangu.
Ngine. Sawa sawa. Bwana, sasa pale Simba bwana, unahisi kwamba labda kwa sasa hivi labda nani pale nani awekwe sasa hivi kwenye kikosi ili kidogo mwaka huu msimu huu unaokuja bwana kidogo mambo yawe tofauti na msimu uliopita. Unahisi kwamba katika usajili pale wamweke nani kulingana na mahitaji ya kikosi chenu?
Hapo kwenye mahitaji ndugu yangu, hapo ni usajili ndo naongea. Kizuri kizuri hakijifichi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi sana.
Yaani kuna sehemu wenyewe mnajua kabisa kwamba sehemu fulani bwana sisi pale tunahitaji labda mabeki au bwana tunahitaji bwana center forward pale hamna kitu bwana, pale tunahitaji watu waje kama fulani labda aje na nini.
Simba kwa sasa hivi Simba tunatakiwa kuwa na mchezaji kwanza forward. Forward ndio kila kitu. Pia kwa sababu Chama kaondoka ndio tunamtegemea sana kuisuka timu, kuitengeneza timu kwenye. Kwa hiyo mfumo wetu sasa hivi utayumba. Kwa sababu umeona hapo katikati Chama alivyokuwa anatuletea mambo yake hivi na hivi hivi na hivi, mara acheze mara yupo huko. Kidogo ushindi wetu mgumu mgumu, mpira ueleweke. Kwa hiyo kuna mtu lazima awe anatengeneza timu. Umeelewa kitu? Kwa hiyo mfumo kwanza, mfumo lazima tutakuja na mfumo mpya wa kutengeneza timu, itakuwaje, itachezaje? Kwa sababu yule mtu tutamtegemea hayupo tena, anapiga yupo. Kwa hiyo tuombe Mungu vitu vinajitengeneza na kocha atakuja atapokea timu na mfumo wake, mambo yatakaa sawa, mpira utachezwa, mambo yataendelea.
Naam, bwana Kevo, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye wa mitandaoni na business zako nyingi sana zinahusiana na mambo ya mitandao. Hebu kwa wadau ambao wanatamani kukufuatilia kwa ukaribu zaidi wanakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Mimi ukitaka kunipata kwa habari moto moto, habari za ndani kabisa, unaandika Kevo 255 unanipata.
Hiyo Instagram.
Instagram fresh, mambo unanipata vizuri, mambo yanaendelea. Yaani hamna, sinaga mambo ya mbambamba mimi. Yaani mimi vitu vyangu nikivipost nikiwa vitu vya nini, vitu vimenyooka. Unajua mingine ndio maisha yetu, ndio tunapatia riziki. Kwa hiyo ukitaka kunitafuta unipate, unanipata, unaandika Kevo 255 unanipata vizuri sana, mambo yanaendelea.
Bwana fresh sana.
Fresh kabisa.